Hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com kutokea hapa mkoani Kigoma, na sasa hivi ripoti hii inatokea katika ofisi za Chadema jimbo la Kigoma mjini, na kubwa zaidi ambalo limefanyika hapa ni kijana Mtanzania mkazi wa hapa mkoani Kigoma ambaye ametia nia kugombea uongozi katika nafasi ya vijana taifa. Na kubwa zaidi ambalo wazee wa mkoa wa Kigoma wameweza kutia baraka zake ni namna ambavyo wenyewe wameweka mtindo wao wa kuweza kumkabidhi kimila zaidi na kuweza kumtia baraka pale ambapo ataweza kuchukua fomu. Lakini tumezungumza pia na viongozi na wazee wa mila ambao wanatoa maana halisi ya namna ambavyo wamemkabidhi kimila kijana huyu Mtanzania kutokea hapa mkoani Kigoma ambaye ametia nia ya kuweza kugombea nafasi ya kuwa mwenyekiti wa vijana taifa kwa ngazi ya Chadema.
Lakini amejitokeza kijana, mtoto wenu, kijana msomi, ana elimu yake ya degree, amesoma vizuri. Tunaamini kabisa anao uwezo wa kwenda kuwa mwenyekiti wetu wa chama wa taifa kwa ngazi ya vijana. Tunataka watu ambao watakaokwenda kutetea hadhi yetu. Vijana wetu kwenye kanda yetu ya magharibi wako nyuma sana kwenye swala zima la kujitokeza kugombea.
Nimeweza kufanya shughuli zangu za kichama kwa nafasi mbalimbali. Kwa hiyo baada ya kujipima na kujiridhisha kunako uwezo wangu, nia yangu ya kulitumikia baraza, ndipo hapo nilipoamua kufanya maamuzi rasmi ya kuja kutia nia ya kugombea nafasi hii ya vijana taifa. Kwa hiyo kichama tayari mimi ni miongoni mwa wanachama ambao wako hai, lakini pia katiba inanipa ridhaa, katiba yetu ya chama imenipa ridhaa ya kuweza kugombea nafasi hii, lakini pia nimekuwa tayari na uongozi mbalimbali huko chini ambao nimeshakitumikia chama kwa nafasi yangu. Hivyo nimeona kabisa kwamba ninatosha kwenda kuweza kuongeza nguvu yangu katika baraza hili ambalo linakuja la 2024 2029. Swala kubwa ambalo tunalo ni kuhakikisha kwamba tunajumuisha, tunakusanya na kuweza kutengeneza mshikamano mmoja wa vijana wote nchi nzima. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa vijana ambaye natarajia kuja kuchukua nafasi, mawazo yangu makubwa kwanza ni kuweza kujumuisha vijana wote, kuwaunganisha mikoa, majimbo, kanda mpaka taifa, tuweze kuwa na kauli moja, msimamo mmoja, lakini pia na tuweze kujua kwamba kama vijana wa chama hiki tuna lengo moja la kuweza kukitoa chama chetu hapa kilipo kukipeleka Ikulu moja kwa moja. Kwa hiyo kama kiongozi wa vijana na kila sababu ya kuhakikisha kwamba vijana wote nchi nzima wanajua nini ambacho tunatakiwa tukifanya kama viongozi wa baraza hili. Lakini pia tunakwenda kutengeneza organization nzuri ya kichama kwa ngazi ya baraza, kuanzia ngazi ya misingi, kata, majimbo, mikoa, wilaya mpaka taifa na kanda kwa ujumla. Kwa hiyo nikiwa kama kijana na kiongozi ambaye nitakwenda kuongoza baraza hili, na kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza, tuna set organization ambayo imenyooka ili kuweza kuhakikisha kwamba chama chetu kinakuwa kina mstari ulionyooka kwa nafasi ya baraza la vijana.
Tukio hili tulilolifanya ni tukio la kumuunga mkono kijana wetu, na malengo makubwa ni kumwombea baraka kwa Mungu kwamba huku anakokwenda dhamira yake iweze kutimilika. Na kwa sababu umeniuliza tutamsaidiaje hii safari, Waswahili wanasema huwezi kumkuta mtoto wa kuku amejaa chungu, lazima ujue chini kuna mama yake. Sasa kwa sababu sisi wazee tumeamua kumshika mkono, tutahakikisha tunatembea naye kokote anakokwenda. Kule tunakoweza kufika tutafika, tusipoweza kufika tutashirikisha wazee wenzetu huko waliko, ili dhumuni na nia ya kijana Mambo ambaye tumempa jina la Utwale au Wami la Mtwale Rusimbi, basi liweze kufanya shughuli yake huko kwa malengo yake. Ndio malengo hasa makubwa. Tukio kama hili linamaanisha kuienzi asili, kwamba asili tulipo kila mmoja na asili yake, na asili ina nguvu na inafanya kazi. Sisi itamsaidia kwa sababu wazee tumemtilia baraka zetu, tumemshika, kwa tutaendelea kuwa naye tukiendelea kumwomba Mungu pamoja na asili zetu zote ili ziweze kumsaidia huko katika safari yake. Kwa hiyo zitamsaidia kumwepusha na mitihani mbalimbali ambayo inaweza kujitokeza, ambayo inaweza isifanikishe malengo yake. Nakutakia safari njema. Mwenyezi Mungu akujalie Mwenyezi Mungu akuongoze katika safari yako, akuepushie mabalaa na mitihani mbalimbali. Lile ambalo Mungu amekusudia kukujalia akujalie. Kusiwe na kikwazo chochote katika safari yako, kusiwe na hila zozote katika safari yako. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu kila laheri. Bwana Mwami Rusimbi, Mheshimiwa Masudi Mambo, mtiania wa nafasi ya uwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa.
Ni hivyo tu ambavyo imetokea hapa, na nyuma yangu unavyoona ni hafla ya vijana wa Chadema ambao walikuwa wakishuhudia ni namna kijana wao ambaye ametia nia ya kuweza kugombea nafasi ya wenyekiti taifa ya Chadema, ambapo uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika mwishoni wa mwezi huu 2024. Na hapa ni katika ofisi kuu ya jimbo la Chadema, jimbo la Kigoma mjini. Mimi naitwa Ali Dreams TZA wa Ayo TV na Millard.com.